Bandari, reli, ndege, yote yanaripoti kwenye kamati ambayo mimi naiongoza. Lakini ahadi ya mwana CCM inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwa na mimi ndugu katibu mkuu, alhamdulillah kidogo nimekwenda shule. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na kina Alberto Msando. Wenzangu walikuwa wanasoma sheria, mimi nilikuwa nasoma vitu vigumu vigumu. Nilikuwa nasoma electronics and communication, masuala ya mifumo ya tehama hii. Baadaye nikasoma shahada ya uzamili wa masuala ya biashara na uwekezaji, Masters in Business Administration. Baadaye nikasema ili mambo yawe mazuri sasa nikasome sheria, maana kina Alberto hawa walikuwa wanajiita sana wasomi kule chuo kikuu. Nikaenda kusoma sheria, na ndio yale anayosema Alberto kwamba sio kila mwanasheria anaweza akachambua masuala ya kiwekezaji kinagaubaga. Na huku Tanga, ndugu katibu mkuu, ni pwani kama kule kwetu Dar es Salaam. Nyie ni mashahidi. Sio kila mganga anaganga kila jambo. Uongo kweli? Huwezi kumfuata mganga wa mapenzi na nyota za mapenzi ukamwambia agange jambo la uchaguzi wa siasa. Kwa hiyo na mambo ya sheria yako hivyo hivyo. Na ndugu katibu mkuu, utanisamehe, kwanza mimi nilikuwa Youth League, lakini la pili niko maeneo ya pwani na mimi mtu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo pamoja na leo uchambuzi wa kisheria utanisamehe, nitakuwa na maneno maneno kidogo hivi kama yale ya mkuu wa mkoa. Maana ndio siasa zetu za pwani haziendi bila maneno, uongo kweli? Lakini nitakwenda taratibu kwa kuwa mie nimeoa Tanga. Kwa hiyo niko ukweni. Ndugu zangu wa Tanga, nimekuja hapa kwenye msafara wa katibu mkuu kuja kufanya kazi moja ya kutoa ufafanuzi wa yale ambayo yamesemwa semwa sana mitaani, yamesemwa semwa sana kwenye mitandao na watu ambao hawana nia na nchi yetu. Na wengi katika kusema wametumia sana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengine wameitumia kwa kuisoma kipande kipande, na wengine wameitumia bila hata kuisoma, na wengine wametumia mkataba ambao umeingiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na falme ya Dubai ama Emirate of Dubai. Na wengi wamefanya hivyo wakiwa na nia ovu ya kupotosha. Ndugu katibu mkuu, ameeleza hapa mkuu wa mkoa kwamba ili uweze kusoma katiba ama sheria ama mkataba lazima usome katika ukamilifu wake. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Tanga ni mwanazuoni, lakini na mkuu wa mkoa amesema hata maandiko matakatifu ukisoma kwa kukatisha katisha utatengeneza maana ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Kwa mimi nimekuja hapa leo kwenye msafara wa katibu mkuu kuja kutoa ufafanuzi wa mambo ya kikatiba na kutoa ufafanuzi ibara kwa ibara katika mkataba ambao unaenda kutengeneza ushirikiano katika kuendeleza bandari na miradi ambayo itatekelezwa kama nitakavyoainisha. Ndugu zangu, niwapongeze sana watu wa Tanga. Nilikuwa nasikia tu, maana mwenyekiti wa mkoa ndugu yangu Rajabu Abdalla ni rafiki yangu. Nilikuwa nasikiaga tu hanaga shughuli ndogo. Leo nimeona mwenyewe hapa Tanga. Mmeandaa mkutano mkubwa kwa heshima ya katibu mkuu wa chama chetu, ninawapongeza sana. Ndugu zangu wananchi wa Tanga na wana CCM wenzangu, kama nilivyosema, huko upotoshaji mkubwa sana unafanywa na watu kwa makusudi mazima. Na mimi nimpongeze sana yule mshairi aliyetusomea hapa ushairi. Mimi naamini hata yale maokoto aliyoyafanya pale hayatoshi. Na mimi nikimaliza kusema hapa, hata nikiwa naendelea kusema, ukija hapa kuna maokoto yako. Umeelezea vizuri sana.
Umeelezea kwa lugha nyepesi maeneo yote ambayo naamini wote leo hapa tutayasema, ila inawezekana tukayasema kwa lugha ngumu kidogo, lakini ushairi ule umelenga na umebeba maana nzuri ya jambo kubwa ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kulileta kwenye nchi yetu katika kuendeleza bandari. Ndugu zangu, nitaanza na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iko ibara ya 8, na wale makatibu wa matawi wa kata walioko hapo wanaandika ili mkienda kwenye ubishi kwenye matawi na kata zenu na mitaa muweze kubishana. Wenye simu waandike na wenye karatasi na peni waandike. Ukisoma katiba ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza A, ambayo wanaopotosha wanaisoma kipande, inasema wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote. Wanaishia hapo kwenye koma. Lakini ukiisoma yote inasema wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote toka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Ukiisoma yote inaeleza haya kwamba mamlaka ya utawala wa nchi yetu ni ya wananchi mlioko hapa, mkiwemo wananchi wa Tanga. Lakini mamlaka yenu kupitia katiba hii mnamipa serikali mamlaka na madaraka kuongoza nchi yetu. Dr. Samia Suluhu Hassan anaongoza nchi hii kwa mujibu wa katiba na sheria zote kwa mamlaka aliyopewa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati wote analolifanya ni katika maslahi mapana ya kujenga uchumi wa taifa letu. Na mimi nimesema hapa, nimekuja kuleta ufafanuzi wa kisheria, lakini kama ningebadilika kidogo nikaleta maneno ya siasa, ningewaambia kile kibao cha Bi Mwanaacha Hassan, mwanamuziki maarufu wa taarabu, mie sitoimba kama mkuu wa mkoa, wa bendi moja inaitwa Cultural Music Group ya kule Zanzibar. Aliimba kibao kimoja kinasema mpewa hapokonyeki. Mamlaka na madaraka ya nchi hii Dr. Samia amepewa na Mwenyezi Mungu kwa ridhaa ya wananchi wa Tanzania, na niko hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu kutoa ufafanuzi wa yale mema anayoyafanya. Sasa baada ya kuelezea katiba na ibara nyingine nyingi zinazoongoza nchi yetu, sasa tuje kwenye mkataba huu ama makubaliano haya, maana lenyewe nalo hilo limekuwa hoja na wanasheria watanisaidia na Alberto yuko hapa kwenye swala hili, kama huu ni mkataba ama ni makubaliano, ni swala ambalo halina mjadala kwa sababu sio swala linalobishaniwa. Ukiyaita makubaliano ya kisheria, kwenye kamusi ya kisheria inasema makubaliano ya kisheria ni mkataba. Ukienda kwenye Vienna Convention ya mwaka 1969 ibara ya pili ibara ndogo ya kwanza A inataja nyaraka hii kuwa ni international treaty. Ukienda kwenye katiba yetu ya Kiingereza ibara ya 63 ibara ndogo ya pili A inasema bunge linapewa mamlaka ya kujadili na kuridhia treaties and agreements. Ukija kwenye katiba ya Kiswahili inasema kujadili na kuridhia mikataba. Kwa mjadala ule wa kusema kama treaties and agreement, kama kusema mkataba huu ni mkataba ama ni makubaliano, ni jambo ambalo halihitaji mjadala. Na mtu yeyote anayoingia kwenye mjadala huo ana nia ya kupoteza muda na kujaribu kuwadanganya wananchi na kutengeneza jambo lisilokuwa jambo. Naomba tukubaliane katika majadiliano yote tunayofanya hapa leo, makubaliano haya ya kisheria, IGA hii, Intergovernmental Agreement, mkataba, yote itamaanisha jambo moja. Ndugu zangu, yako maswali ambayo yanazungumzwa sana huko mitaani, na mimi nimekuja hapa leo kuja kutoa ufafanuzi, na naomba mnisikilize vizuri. Kila hoja inayozungumzwa mtaani, mimi nitatoa ufafanuzi na nitataja ibara gani kwenye mkataba huu inatoa majibu hayo, ili unapoenda kusema ama unapopata ufahamu, ufahamu ni jambo linalotajwa sio toka kichwani kwangu, Bali toka kwenye nyaraka hii, na utaona tofauti ya wale wapiga kelele wanaozungumza mambo toka kichwani kwao na kufoka bila kuonyesha ni eneo gani hilo analolisema linaonyeshwa. CCM oye! Liko swali kubwa linauliza, je, bandari zetu zimeuzwa? Mmelisikia mjalisikia? Jibu lake ni hapana. Na ingawa aliongea kwa kifupi, na sisi tulifanya kwa maksudi kumtaka mkuu wa wilaya ya Handeni aseme hapa, kwa sababu sisi tukiondoka yeye mtabaki naye, mtakuwa na uwezo wa kumuuliza wakati wote ulisema pale. Ukisoma mkataba huu, ibara ya pili, ibara ndogo ya kwanza inataja malengo ya kuingia makubaliano haya, na malengo yake sio mengine, ni kuweka msingi wa kisheria wa ushirikiano baina ya Tanzania na Dubai. Basi, yani nyaraka yote hii malengo yake ni kuweka msingi wa kisheria wa ushirikiano baina ya Tanzania na Dubai. Nyaraka hii haina mradi, hakuna mradi ulioanza, nitaeleza hapo awali baadaye. Lakini vile vile yuko mtu atakuuliza Dubai ni nchi, atakwambia nchi anayoifahamu yeye ni Umoja wa Falme za Kiarabu ama UAE, inayoundwa na falme 7, Dubai ikiwa mojawapo. Na wengi wanaotoa mifano wanatoa mfano wa Tanzania bara na Zanzibar. Ni mambo mawili tofauti. Falme ya Dubai ni jambo ambalo yako mambo kwenye katiba ya UAE ibara ya 120 na ibara ya 123 wameruhusiwa kufanya. Na wako Watanzania wengi, wengine wanatoka hapa Tanga, atakwambia anakwenda Dubai. Ukimuuliza kapewa visa ya wapi, atakwambia nimepewa visa ya Dubai. Nani amewahi kuiona visa ya Zanzibar? Hata hao wanaokosoa wengine wanasema wamewahi kufika Dubai. Kwa hiyo falme ile ya Dubai yako mambo katiba yao inawaruhusu katika kuingia mikataba ukiwemo mkataba huu. Lakini nia ya mkataba huu kwenye ibara ya pili, ibara ndogo ya kwanza, ni kutengeneza msingi wa kisheria wa ushirikiano baina serikali ya Tanzania na Dubai. Swali linakuja, ushirikiano upi? Ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza. Ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza inakupeleka kwenye kiambatanisho namba 1. Inaonyesha maeneo ambayo serikali ya Tanzania na falme ya Dubai ina mpango wa kushirikiana, na pale iko awamu ya kwanza na iko awamu ya pili. Katika maeneo yote hayo niliyoyasema, hakuna neno kuuza wala hakuna eneo lililouzwa, bali mkataba huu unaenda kutengeneza ushirikiano. CCM oye! Liko swali la pili, je, miradi imeanza? Jibu lake, miradi haijaanza. Ukienda kwenye mkataba huu ibara ya 5 ibara ndogo ya pili, ibara ya 5 ibara ndogo ya pili inasema hakuna mradi utakaoanza hadi mikataba ya Host Government Agreement HGA na mikataba ya Project Agreement itapoenda kutiwa saini. Lakini ibara ndogo ya 3, ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 inasema hakuna jambo litakalofanyika mpaka kampuni iliyoteuliwa na Emirati ya Dubai, kampuni iliyoteuliwa na falme ya Dubai, kampuni ya DP World itapowasilisha nyaraka zake za maombi ya mradi husika na kuchambuliwa na kujadiliwa na kuridhiwa na mamlaka ya bandari Tanzania. Ndugu zangu Wanatanga, hakuna mradi hata mmoja ulioanza, hata ile iliyotajwa kwenye bandari ya Dar es Salaam ambayo nitaieleza hapo baadaye. CCM oye! Lakini iko ibara ya kwanza A ukurasa wa 8 inazungumzia shughuli za awali. Tumekubaliana hapa kwamba mkataba huu ni wa ushirikiano, ni kama barua ya kifunga uchumba. Ziko shughuli za awali, wanaweza wakafika wakaona eneo, wakachukua sampuli za udongo, wakapima vipimo ili waweze kutengeneza nyaraka za kuomba kuanza mradi. Liko jambo la tatu, ardhi yetu. Mmelisikia mjalisikia? Wako wanaosema ardhi yetu itauzwa, wako wanaosema ardhi itamilikiwa.
Ndugu zangu, ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 na ile ibara ya 5 ibara ndogo ya 2, kwa kuwa hakuna mradi ulioanza, hata ile ibara ya 8 ibara ndogo ya 3 inayotoa uwezo wa kutoa haki za ardhi bado haijaanza kazi. Lakini amesema hapa ndugu yangu mkuu wa wilaya Handeni, ukisoma ibara ya kwanza A ukurasa wa 9 inaelezea ni haki zipi za ardhi ambazo mwekezaji huyu akija atapewa, na haki zote zilizotajwa imewekwa pale msisitizo, hatopewa haki ya kumiliki ardhi za Watanzania. CCM oye! CCM oye! Liko swali lingine lile linahusiana ile bandari kuuzwa, wanasema bandari zote zimechukuliwa. Mmelisikia mjalisikia? Na nyie Tanga mna bandari yenu, kwa lazima mvosikia bandari zote zimeenda na nyie mkaingia hofu. Ndugu zangu, si tu kwamba bandari zote hazijaingia kwenye ushirikiano, hata bandari ya Dar es Salaam, mmemsikia hapa naibu waziri wa uchukuzi, hata hiyo bandari yenyewe ya Dar es Salaam sio maeneo yote yameorodheshwa humu kama ni eneo linaloenda kufanya ushirikiano wa miradi. Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kinaga ubaga kwamba ukitaka kuyajua maeneo ambayo yataenda kufanya ushirikiano, nenda kwenye kiambatanisho namba 1, nenda kwenye awamu ya kwanza, na pale yametajwa maeneo 7. Na ndugu zangu wananchi wa Tanga, tukubaliane pia kwamba Kiswahili kimepata kidogo umaskini wa maneno. Huko uendeshaji, huko upangishaji, huko uendelezaji, yote hayo kwenye Kiswahili yamepewa neno moja la uwekezaji, na huyu bwana naye akaitwa mwekezaji. Lakini yako maeneo ambayo yameelezwa vizuri kabisa pale kwenye 5.1 juu kabisa pale kwenye ibara ya 5 inasema kazi tunazozifanya ni aidha kuendeleza ama kuongoza ama kuendesha kwenye maeneo hayo 7. Na maeneo hayo 7 yanayotajwa kwenye kiambatanisho namba 1 pale kwenye awamu ya kwanza liko eneo la gati sifuri. Gati sifuri kwenye bandari ya Dar es Salaam. Liko eneo pale kwenye bandari ya Dar es Salaam linaitwa Majahazi, na liko eneo ambalo katibu wenu wa mkoa na wale makatibu wageni wake toka kule Unguja linaitwa gati la abiria, ambalo linatumika na abiria wanaoenda Zanzibar, wanaoenda Pemba. Ndio eneo la pili. Eneo la tatu ni pale Kibaha kwenye bandari kavu ya Kwala. Eneo la nne ni gati zile za makontena, kwa maana gati ya 5 mpaka 7, gati namba 1 mpaka namba 4 eneo la mzigo Kichele. Eneo la tano la ushirikiano ni mifumo ya TEHAMA ambayo mwekezaji huyu anapaswa kuileta. Mmemsikia hapa naibu waziri kwamba lazima tuwe na mifumo ya kisasa ili leo mwananchi wa Korogwe akiwa na mzigo wake bandari ya Dar es Salaam asilazimike kuhangaika kuja kuhangaika pale Dar es Salaam, aweze kufanya ukaguzi na utoaji wa mzigo wake kupitia mifumo ya TEHAMA. Kama leo tulivyokuwa na simu zetu za mkononi, tuna uwezo wa kutuma pesa, tuna uwezo wa kupiga simu, tuna uwezo wa kutuma picha. Leo mkutano huu unaangaliwa Tanzania nzima kupitia TEHAMA. Eneo la tano lazima tuboreshe TEHAMA, na mwekezaji huyu anakuja kuboresha eneo hilo. Eneo la sita ni huduma za meli zenye hadhi ya kimataifa. Eneo la saba ni mafunzo kwa watumishi wa TPA. Tena imesema vizuri, ili watumishi hao wa mamlaka ya bandari waweze kwenda kuongeza ufanisi kwenye bandari nyingine zote zilizobaki ambazo zinaendeshwa na mamlaka ya bandari. CCM oye! CCM oye! Hayo ndiyo maeneo saba utayokuta kule kwenye kiambatanisho namba 1, kwa maana ya awamu ya kwanza ya miradi inayoenda kufanya ushirikiano. Hoja ile inayotajwa kwenye ibara ya 4 ibara ndogo ya 2 kwamba eti kwamba kila mradi wa bandari kwenye nchi yetu lazima atapewa mwekezaji wa Dubai, si hoja ya kweli. Na mwanasheria wenzangu watanisaidia. Neno lilotumika kwenye ibara ya 4 ibara ndogo ya 2 ni Tanzania will. Neno will maana yake halina shuruti.
Kwamba Tanzania wakati wowote ikiona fursa ya bandari ina ridhaa ya kumtaarifu mwekezaji ili afanye nini? Ili alete maombi na serikali kupitia mamlaka ya bandari iweze kuyachakata, ikitaka ikubali, isipotaka ikatae. Ndugu zangu, asiwapotoshe mtu mwingine yoyote kwamba eti lazima anapokuja mwekezaji yule kwamba kila mradi wa bandari utaotokea kwenye nchi yetu lazima atafanya yeye. Ibara ya 4 ibara ndogo ya 2 haisemi hivyo, na wanaosema wana nia ya kupotosha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wa Tanga, liko jambo la ukomo, liko jambo wanasema, na kwa bahati mbaya wanahamahama. Kwa maneno ya kule mjini wanasema wanadundadunda kama kitenesi. Kuna wakati wanasema miaka 100, kuna wakati wanasema milele, lakini mkataba huu niwathibitishie, unao ukomo wa mwisho wa mkataba huu. Sasa ukomo unatajwa wapi? Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inaeleza kwamba ndani ya miezi 12, pale kwenye ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 tumesema hakuna mradi utakaoanza mpaka wakileta maombi yao yakachakatwa na yakakubaliwa ama yakakataliwa. Lakini ndani ya miezi 12 ikitokea hakuna mwafaka wa mradi yoyote, basi iga hii itakuwa imefika ukomo wake. Lakini la pili, ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza ina maeneo mawili ama imetaja mambo mawili ambayo mambo hayo yakifanyika mkataba huu unafika kikomo chake. Eneo la kwanza inasema ile miradi itakayotekelezwa ukikoma, ukifika mwisho, basi na mkataba huu na wenyewe utakuwa umefika mwisho wake. CCM oye! Lakini jambo la pili, kwa kuwa tumesema pale kwenye 5.2 kwamba hakuna mradi utatekelezwa mpaka mikataba mingine miwili itiwe saini, mkataba wa HGA na mkataba wa mradi, basi ile 23.1.2 ya Kirumi inasema ule mkataba wa pili na watatu ukifika mwisho, basi na iga hii na yenyewe itakuwa imefika mwisho. Wataalamu wetu walikuwa makini sana kufikia kuandika mkataba huu. Tuwapongeze sana kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini iko ibara ya 23 ibara ndogo ya 4 ambayo na yenyewe inatakiwa uisome yote mwanzo mpaka mwisho. Inasema pamoja na mambo mengine kwamba kama pande mbili hazitoelewana, ibara ya 23 ibara ndogo ya 4 inawarejesha kwenye ibara ya 20, ambayo ibara ya 20 ndio inazungumzia juu ya utatuzi wa migogoro ndani ya mkataba huu uliosainiwa. Lakini kwa ibara ya 14 ambayo na yenyewe iliwekwa na wataalamu wetu, ibara ya 14 inaruhusu wakati wowote miradi ile ikianza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiona kuna haja ya kutaifisha mradi itafanya hivyo kwa kufuata sheria zilizopo, italipa fidia stahiki na mradi ule utakuwa ni wa serikali na mkataba ule utakufa na huu vile vile utakuwa umefika ukomo wake. Yuko mtu mmoja aliniuliza kwenye mtandao wa Instagram, sikupata muda wa kumjibu, kwamba hiki kipengele cha 14 kinazungumzia kutaifisha. Sasa ukishataifisha mradi hauoni kwamba 23.1 kipengele cha kwanza kitakuwa kimetimia, kwamba mradi ukitaifishwa maana yake mradi ule wa mwekezaji utakuwa umefikia mwisho na moja kwa moja itakuwa ni ukomo wa mkataba huu. CCM oye! Liko jambo la usuluhishi, ibara ya 20. Mkataba huu unaruhusu kufanya suluhu popote panapotokea mgogoro, na ile ibara ya 20 imetaja njia za kidiplomasia, na ukiisoma inasema hatua ya kwanza kwenye ibara ya 20 ibara ndogo ya 3, hatua ya kwanza itakuwa ni kushirikisha kamati inayoitwa kamati ya ushauri wa iga. Kamati hiyo itakuwa chini ya nani? Itakuwa chini ya katibu mkuu wa wizara yetu ya uchukuzi. Hivi hauoni kama serikali ina mkono kwenye utatuzi wa migogoro? Hauoni kama tuna uwezo sisi kama serikali kuweza kushiriki katika hatua za awali kabisa za mgogoro? Ibara hii ya 20 iliwekwa ili kulinda maslahi ya Watanzania na uwekezaji unaoenda kuwekezwa. CCM oye! Liko jambo la ulinzi na usalama.
Wako watu wanaopotosha kwamba bandari ikiendeshwa na mwekezaji maana yake pale Tanzania haitokuwa salama. Ndugu zangu, wanaofanya hivyo wanaongea vitu wasivyovifahamu. Wako hapa ndugu zangu, mjumbe wa NEC wa mkoa huu ana mabasi. Basi lile ni basi la mtu binafsi, lakini ili uweze kubeba abiria lazima uchukue leseni ya LATRA. Uongo kweli? Ukitembea barabarani lazima utakutana na trafiki wanaangalia usalama barabarani. Uongo kweli? Na ndio hivyo hivyo bandari yetu itavyokuwa. Mwekezaji akija atafanya kazi ya kuboresha mifumo ya kupakia na kushusha mizigo. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Masuala yanayohusu polisi yatafanywa na polisi. Masuala yanayohusu uhamiaji yatafanywa na jeshi la uhamiaji. Masuala yanayohusu forodha na kodi zote yatafanywa na mamlaka yetu ya mapato Tanzania TRA. Masuala yanayohusu usalama wa chakula na dawa yatafanywa na TMDA. Masuala ya viwango vya bidhaa yatafanywa na TBS, na kila taasisi ya serikali itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria za nchi yetu pale bandarini. CCM oye! Liko jambo lingine dogo. Kwa nini mkataba huu umetumia sheria za kimataifa? Jibu ni kwa sababu ni mkataba baina ya Tanzania na Dubai, na ndiyo maana imetumika sheria ya kimataifa. Ibara ya 21 inaeleza kinaga ubaga kwamba kwenye mikataba ya HGA na kwenye mikataba ile ya miradi itatumika sheria ya Tanzania. Ndugu zangu wananchi wa Tanga, je, mkataba huu unaweza kurekebishwa? Jibu ni ndio. Ibara ya 22 ya mkataba huu inaelezea kwamba wakati wowote serikali yetu ya Tanzania ikiona kuna nia ama Emirate ya Dubai ikiona kuna nia, watawasiliana na watafanya marekebisho ya mkataba huu. Ibara ya 25 ibara ndogo ya pili, wako wanaopotosha wanasema eti baada ya kuingia mkataba huu mwezi Oktoba mwaka 2022 ndani ya siku 30 ulipaswa kuletwa bungeni kuridhiwa. Jibu sio kweli. Ibara ya 25 ibara ndogo ya pili inasema ndani ya siku 30 mchakato wa kuridhia uanze, na ndio hicho kilifanyika. Mchakato ulianza kwenye ngazi ya serikali, ilikuja bungeni, ilikuja kwenye ngazi ya kamati. Spika kupitia kanuni ya 107 aliunda kamati ya pamoja inahusisha kamati inayoiongoza mimi ya uwekezaji wa mitaji ya umma, inahusisha kamati ya miundombinu, na kazi ilifanyika. Azimio likaingizwa bungeni, wabunge wakachangia na azimio likapita. Kila jambo limefuata katiba na sheria yetu. CCM oye! Liko jambo la mwisho ambalo na lenyewe wanapita kuwatishia watu. Lipo jambo la ajira za Watanzania wanaofanya kazi bandarini. Lipo jambo la biashara za Watanzania. Lipo jambo la misaada ya jamii. Nyie watu wa Tanga mnafahamu pale Tanga na maeneo mengine, wakati mwingine mamlaka ya bandari inatoa madawati, wakati mwingine inajenga darasa, wakati mwingine inasaidia wananchi wanaozunguka bandari. Mambo yote hayo yamewekwa kwenye ibara ya 13 ya mkataba huu, inaeleza wazi. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza A na ibara ya 13 ibara ndogo ya pili A mpaka G inaelezea biashara zote za Watanzania. Wako mawakala wa forodha, clearing and forwarding agents, wako mawakala wa meli, shipping agents, wako Watanzania wenye kumiliki bandari kavu, ICDs, wako Watanzania wenye malori ya usafirishaji wa mizigo. Biashara zao zote zinaenda kulindwa kwenye ibara ya 13 na ibara ndogo nilizozitaja. Tena limetumika neno shall, neno ambalo linatoa shuruti, akija mwekezaji ahakikishe analinda biashara za Watanzania. Niwaondoe Watanzania wenzangu hofu, maana kule Dar es Salaam ni kama Tanga. Naamini Mheshimiwa Ummy pale Tanga unao wafanyabiashara wa clearing and forwarding wameingia hofu kubwa, wakidhani kwamba anapokuja mwekezaji anakuja kuchukua biashara nzima za usafirishaji. Jibu sio kweli, na nimeeleza kiambatanisho cha kwanza awamu ya kwanza ya mikataba, hakuna eneo lolote lilotaja biashara ambazo zinafanywa na Watanzania. Ipo ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza B na ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inalinda misaada yote ambayo mamlaka ya bandari ilikuwa inatoa kwa wananchi wanaozunguka, itaendelea kufanywa hata wakati wa uwekezaji. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza che inasema ajira zote za Watanzania wanaofanya kazi kwenye maeneo yote ya uwekezaji zitalindwa. Na haijaishia hapo. Ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inasema pamoja na ajira za Watanzania kulindwa, mwekezaji anashurutishwa kutoa mafunzo. Mara asije akasema nimemkuta mtumishi, kuna teknolojia haijui, kuna mtambo hawezi kuendesha. Kama Mtanzania hawezi kuendesha, ibara hii inamshurutisha ampe mafunzo ili aweze kutekeleza kazi ile na ajira za Watanzania ziweze kulindwa. Jamani, piga makofi kwa Mama Samia. Ndugu zangu, mkataba huu umelinda maslahi yote na niwathibitishie, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kwa umakini mkubwa na wakati wote inaweka maslahi ya taifa mbele. Ndugu zangu wananchi wa Tanga, mimi nadhani ufafanuzi wa maeneo hayo unatosha. Ndugu Katibu Mkuu, mimi nikushukuru wewe, lakini naomba, ingawa si kwa kazi ulionituma, kazi ulionituma nimemaliza ufafanuzi wa kisheria, lakini nimesema Katibu Mkuu, mimi huku ni ukweni, naweza nisisifie sifie hapa nikarudi nyumbani nikapata matatizo. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama kuna mtu yeyote ana hofu anaposikia maneno kwamba Tanga ndiko mapenzi alikozaliwa, aje aniulize mimi. Ndugu Katibu Mkuu, mimi nimesema vizuri sana kwamba mimi nimeoa kule Lushoto pale mjini kwa mzee Mbaru Kunguzo, pale ndio anatoka mke wangu Bi Mariam. Na mimi nimefurahi sana kuja leo ukweni kusema na wakwe zangu na shemeji zangu, lakini nimefurahi sana kuwaona viongozi wenzangu, Mzee Shekifu, Mzee Shekimweri, tumefanya nao kazi kwenye halmashauri kuu ya taifa. Sasa akisikia maneno haya Kimea na Mzava wataanza maneno yao kwamba mimi na Mzee Wasira tulifanya kazi pamoja. Sasa maneno hayo kina Mwana FA siyasikie nikitoka hapa. Ni kweli wazee hawa walitulea kwenye chama hiki, nimefarijika sana kuwaona wamekuja kwenye mkutano huu katika kuonyesha Tanga ni moja, CCM ni moja na inamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini nimepata fursa vile vile kuja kuona majambo ya mwenyekiti wa mkoa kaka yangu Rajabu Abdalla. Mwenyekiti, unatisha, umefanya kazi kubwa. Lakini vile vile ulisema hapa, mkuu wa mkoa alisema mkutano huu, katibu mkuu hujanituma, nasema tu na mimi univumilie kwamba mkutano huu ndio mkutano pekee sio wa kanda. Tanga imekuja peke yake kama kanda peke yake, na bado mmefanya kazi kubwa, hongereni sana. Na niliposikia mkutano huu unafanyika Korogwe kwa Joketi, nikajua shughuli imempata mwenye shughuli yake. Hongereni sana, nawapenda sana watu wa Tanga. Nifikishie salamu kule ukweni Lushoto, salamu zangu kwa somo wa Bi Mariam, Mheshimiwa Umi. Nyumbani kule mambo yanaenda vizuri, hakuna tabu yoyote. Ingekuwepo ningekuambia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.